Wewe utatulia hapo hapo tu, nitachukua hiyo ambayo ulikuwa unafanya, maana tayari nimeiweka kwenye simu nyingine. Kwa hiyo alhamdulillah, asanteni wale wote mliotuombea dua, tunashukuru. And then sasa tuna focus katika mada yetu. Tunawaombeni wale wachangiaji, mada namba 1 ni Flower wakumbuke Ankomba. Tunaombeni mpande hapo juu.
Amkomba atachangia kupitia Discord, lakini sasa sijui wameunganishaje bado, hatujapata taarifa wameunganisha wapi.
So ni tujue tu confirm, tuendelee kujua na ili tu yani tusichokeshe, yani tusichoke sana, tuendeni na muda, ndo kitu ambacho kitatusaidia sisi, ili watu wawe na hoja na watu wapate muda mrefu kuwasikiliza. Kwa hiyo naombeni mtu yeyote ambaye ana mawasiliano na huko Discord, kama ana uwezo akawa connect, maana mi sipo Discord. Ni tu confirm ili tuanzeni. Mada yao namba 1 ilikuwa, ajenda yao namba 1 ilikuwa inasema nguvu ya mwanamke kwenye masuala ya ukombozi. So tunaombeni tujue kama wataongea kupitia Discord ili tu connect huku, ama kama watakuja wapande hapo.
Mjukuu naomba ni
Ongea mama Mnira, ongea.
Ya, mjukuu, mi nimependa wazo lako. Mi nawaambia ukweli, Discord kidogo itachukua muda wale mpaka kuweza kuweka vitu sawa. Nimependa sana wazo lako la kusema kwamba eti mmoja afungue account ambayo I mean, afungue live aweke private, amweke Zandile na Mkomba, alafu wa connect hapa waongelee hapa. Hilo ni wazo zuri sana, lakini Discord pale itawachukua muda kidogo mpaka kuconnect kila kitu, na wao ndo wenye hoja namba moja, so tutachelewa.
Tunawasikia.
Nadhani hilo limepita. Jackie uko hapa? Jackie? Jackie mam, nakuaminia. Fanya hiyo kazi chapu. Fungua live.
Mjukuu, sorry mara moja. Sayom ni nani?
Mimi niko Discord.
Ah, okay.
Uko na Mkomba na uko
Kutoka Discord natusikia huko.
Tunawasikia.
Okay. Naombeni mnishushe, mi nashindwa kushuka.
Je,
Ama PFD kama unaweza kutuconnectia, unaweza kapanda kama Layomwa bado sauti haisikiki upande wa huko.
Sayom umekuja hapa kwa ajili ya ambao wako Discord.
kutoka Discord mnatusikia?
Sayom.
Eh, mnatusikia Discord tunaongea, mnatusikia?
Eh, tunawasikia kama ni wewe sawa. Mjukuu utaendelea basi kuongoza uwataje ambao wanatakiwa kuongea.
Eh, tunatoka.
Kwamba basi fungua maiki ili niongee ambao wao ambao wako kule Discord. Mmesema
Eh, Mike. Mike iko on.
Naam ma'am. Okay, nasema kuna ambao wanachangia mada group namba 1, majina yao ni Flower, wakumbuke, Ankomba. Je, wako Discord?
Amkomba yupo Discord. Tunasikika huko?
Yes, tunawasikia. Ankomba yuko Discord, wakumbuke.
Nasikika huko TikTok, nipo Discord mimi. Amkomba.
Tunakusikia. Je, kuna ambao wanachangia mada ya kwanza ni Flower, wakumbuke na Ankomba.
Flower
Ankomba amesema yuko Discord. Flower iko wapi mama?
Mjukuu, Flower yuko hapa. Umesikia mjukuu?
Aya, sawa.
Zima mic. Zima mic, ngoja ni nanili. Ni organize hili swala. Mambo yatakuwa soma, mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo msijali. Yes, jamani, karibuni sana kwenye hichi kikao. Nipende nitambue umuhimu wa wanaume wote walioko hapa. Tunawakaribisha sana kwenye hichi kikao chetu. Tuko na nyinyi, mnatusupport, mnatutia nguvu sana pindi pale ambapo tunakuwa tunakata tamaa. Nyinyi huwa mko mbele katika kututia moyo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na pia niwashukuru wanaharakati wote wa kike, wamekuwa na misimamo na kwa pamoja tumejua umuhimu wa kuungana na sasa tunafanya kazi pamoja. Huo ni mwanzo mzuri wa uelekeo mzuri kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu. Vision yetu ni kuiondoa CCM madarakani, watake wasitake, watatoka madarakani. Kwa hiyo hapa tuna umoja wetu unaitwa Tanzania Women Liberation Fighters. Huo unajumuisha wanawake wote wa Tanzania, wapambania haki wa Tanzania. Leo hii tunaenda kuangazia ajenda nne.
Ehe, ajenda nne. Flower nani mjukuu? Ngoja nizisome hizo ajenda nne.
Okay, nasikika. Jack, Zandela.
Okay.
Zandela, relax please.
Yes.
Wacha niendelee, nikifika kama kunataka kufungua mic tutakwambia ufungue tafadhali. So wamesema Nkomba yuko kule Discord. Wakumbuke iko wapi?
Wewe wajui, ndio maana nakwambia hivyo, tulia. Wewe usio na wasiwasi na mimi, nikishushwa nitapanda. Unasikia mjukuu?
Haya.
Yes, wewe usio na wasiwasi. Yes, nipende kuwasomea ajenda nne. Nguvu ya mwanamke kwenye masuala ya ukombozi, hiyo ni ajenda yetu ya kwanza, na ya pili inaitwa namna ya kuwafikia wanawake wengi kujiunga katika kupambania haki kwa hapa nchini Tanzania, na tatu, tamko kali juu ya utekaji, ufilaji, ubakaji unaoendelea nchini Tanzania unaofanywa na serikali ya CCM. Ajenda ya nne, msimamo wa TWLF ambapo ni Tanzanian Women Liberation Fighters juu ya swala la maridhiano ambayo CCM kwa sasa inahangaika nalo, na mwisho kutakuwa na mengineyo. Hivyo basi tuligawa makundi kwa wale ambao walikuwa wametaka kuongea, ambao wamepanga leo kuongea, lakini pia haiwanyimi nafasi kwa watu wengine ambao katika hiyo mada labda hawakuwepo kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nashauri kwamba tutawapa nafasi baada ya wale watu kumaliza, kila mtu ataongea kutokana na hiyo mada kwa maoni yake. Tukimbizane na muda, tuongee kuelekea kwenye point moja kwa moja. Wachangiaji wa kwanza ni Flower, Wakumbuke na Amkomba. Hawa watakwenda kujadili ile mada namba 1 ya nguvu ya mwanamke kwenye masuala ya ukombozi. Hapa TikTok tunaye Flower. Flower unaweza kaanza, Wakumbuke alipanda hapa, sijajua amepata changamoto gani. Alafu tutaenda Discord, Amkomba utaenda kuchangia hii mada.
Nipo Zandile, nipo hapa.
Karibu Flower.
Wakumbuke ni Jackie.
Ah, Jackie, okay, basi nimefurahi sana. Okay. Basi utaanza Flower, alafu utachangia mada, ukitoka hapo ataingia Jacqueline, alafu tunaenda kumalizia na Mkomba kule Discord. Karibu Flower, tunakusikiliza na wengine endeleeni kutap tap, mshare live, tunatambua uwepo wenu wote, wote wote wote. Karibuni sana.
Kabla mjaanza, kama tunasikika huko TikTok tafadhali mnatusikia kabla tujaanza mada eh?
Tunawasikia, tunawasikia.
Ningependa hapa TikTok, Discord, kama ni mwanamke mtoto wa kike umekuja kuhudhuria kwa sababu ni siku yetu pendwa, ningependa tukae juu kwa sababu ya kuwa tayari muda wowote wa kuchangia mada. Ningependa wote tupande juu kwa ajili ya kutambua uwepo wenu. Pia tunatambua uwepo wa live ya kaka Marcus kule tunasikika. Pia kama kuna wanawake pia natambua kwamba kuna wanawake pia kule, tutapata mchango pia kutoka pale. Nimemwona Auntie G yuko kule, nadhani kama ikifikia time ya kuchangia pia tungependa kusikia kila mwanamke anahusika.
Nguvu ya mwanamke katika masuala ya ukombozi imekuwa mhimili muhimu wa mabadiliko katika jamii. Mwanamke ameonyesha uwezo mkubwa wa kuongoza, kuhimiza na kusimamia harakati za kupigania haki na usawa katika nyanja mbalimbali. Okay? Kwa moja kwa moja tunapata kumbe nguvu ya mwanamke kwenye masuala ya ukombozi ni kama hii ambayo nimewasomeeni hapa, maana ni kidogo nilikuwa naandika pointi za kuelezea. Ushaona. Lakini pili nikapata pointi nyingine kwamba sambamba na hii tulioelezea hapa, nguvu ya mwanamke ni hivyo, ni mhimili mkubwa. Kwa hiyo ni kwamba mi na wewe mwanamke unanisikiliza hapa, tunatakiwa tujijue kwamba mi na wewe ni mhimili, sio nyumbani tu, hata katika ngazi za kijamii, labda kimitaa, kitaifa, hivyo yani na kadhalika. Lakini pili, mwanamke huyo huyo ili mambo yake yafanikiwe, nguvu ya mwanamke kwenye masuala ya ukombozi inaonekana tu pale pindi pale atakapoanzisha juhudi zake, ujasiri wake, mshikamano wake na mchango wake katika kuleta usawa na haki.
Bado bado tuongeze.
Ukombozi wa kweli hauwezi kukamilika bila ushiriki wa mwanamke.
Mbona sasa mlivyosonga mpiga wapi? Kwa game nyingine pia
Nadhani wote tunaweza tukapata hiyo point ya kwamba katika mambo yote, hata hizi harakati tunazoziendeleza sasa hivi, kila mwanamke anatakiwa aweke kichwani kwamba bila mimi mtu ninayeitwa mwanamke hatuwezi kutoboa.
ndio kama strike. Bana nakwambia hii game uiweze. Leo tubembelezane. Leo tuende
Watakuwepo kaka zetu kama hivi tunavyowaona wanapambana, lakini bila sisi hatuwezi kufanikisha, au wanaweza kufanikisha lakini sio leo, ikachukua miaka.
Kwanza tuongeze lingine la tatu alafu tulie tukaa tubane.
Kwa tunatakiwa mimi na wewe tuwe ni kama daraja. Sisi wanawake tuna njia nyingi, tuna mbinu nyingi za kufanya, tukaweza kufanya kama njia ya kupita kaka zetu wakafanikisha nini? Wakafanikisha hili jambo tunaloliendea. Ushaona? Lakini pia mwanamke huyu tunatakiwa tuwe ni wanawake jasiri, tuwe tunaamini kile tunachokifanya. Ushaona? Tunatakiwa tuonyeshe juhudi. Unatamani kufanya kitu fulani lakini unakuwa huonyeshi juhudi, yani wewe tu ni mtu wa mimi nitafanya hivi, lakini kuna kitu kinaitwa nini? Tunatakiwa tuwe na juhudi.
Shamaliza.
Ushaona? Tuwe majasiri, tushikamane.
Kuongeza lakini
Kushikamana kivipi? Yani kwa mfano kama hivi, hili sio jambo la mtu mmoja, tupo wengi. Ndio maana kila siku tunasema hili jambo sio la nini, la mtu mmoja, hili jambo ni la kila mmoja wetu. Kwa hiyo lazima hapa kuna neno linatakiwa tuwe na mshikamano wanawake, lazima tushikamane katika hili jambo ili tuweze kulitimiza. Ushaona? Lakini pia mwanamke huyu huyu ana mchango wake katika kuleta usawa na haki. Usawa na haki, ukombozi wa kweli. Okay, ndo hivyo. Ushaona? Nitakuwa nagusia kidogo kidogo, yani nitakuwa nachukua maneno baadhi ili twende sawa na muda. Ushaona? Sasa hapa tunarudi kwenye harakati kuhimiza na kusimamia harakati za kupigania haki na usawa katika nyanja mbalimbali. Kwa hapa pia tunapata kumbe katika hizi harakati kuna nyanja. Kuna nyanja mojawapo ya nyanja ni ukombozi wa kisiasa, ukombozi wa kijamii, ushaona? Kuna ukombozi wa kielimu. Tunakuja hapa ukombozi wa kisiasa ukoje? Kuna mtu mwingine anasema ukombozi wa kisiasa ukoje? Ni kwamba mwanamke katika wanawake washiriki kikamilifu. Kuna baadhi ya wanawake huko miaka ya nyuma ambao ni kama sisi walikuwa wanapambania haki, usawa katika jamii zao, walishiriki katika haya mambo. Ushaona, walishiriki kikamilifu katika harakati za kupigania uhuru wa mataifa yao na haki za demokrasia. Ushaona, eh? Kwa mimi hapa na wewe tusirudi nyuma katika hili. Kuanzia leo hapa twende, tutakapotoka hapa kila mtu apate atakachopata, akaanzishe kwamba ni mbinu gani anaanzisha kwa ajili ya ukombozi wa taifa lake mwanamke huyo. Tuna mifano mingi ya hao wanawake wapambania haki katika mataifa ya wanawake hao walionyesha kuwa mwanamke anaweza kuwa kiongozi thabiti na shupavu katika mapambano ya ukombozi. Okay, nadhani hiyo imejieleza, kila mwenye sikio anaweza akaelewa. Ukombozi wa kijamii. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele kupinga mila kandamizi. Huo ni ukombozi wa kijamii. Kuna hizi mila za utotoni kuhusu watoto, labda za ukeketaji kama hizo, kila mtu anafahamu mila za kijinsia kupitia kundi.
Umeona raha anavyoshine leo?
Walifanikisha hayo kupitia vikundi vya kijamii na mashirika, wameelimishana jamii na kuleta mabadiliko ya mitazamo.
Sasa ni mbaya.
Pia nilikuwa naomba kama kuna mtu anaweza akasikia maneno hapa akawa haelewi, unaweza ukacomment hapo kwamba unaweza ukatufafanulia labda hapa mimi sijaelewa kipengele hiki. Inshallah labda nitaweza kuelezea vizuri kwa mtu ambaye hatoelewa. Okay. Okay, kuna hii hapa naweza nikawaelezea kiasi. Kwanza kabisa, mwanamke unayenisikia hapa, unapaswa kutambua kwamba mwanamke amekuwa mhimili imara katika harakati za ukombozi wa kisiasa. Okay, hii tayari nishawasomeeni. Aidha, mwanamke ameleta ukombozi wa kijamii kwa kupinga mila. Oh, mbona kazi zinajirudia? Sorry jamani, eh.
Okay. Vile vile katika nyanja ya kiuchumi wanawake wamejishughulisha na biashara, kilimo na ajira mbalimbali, hivyo kuchangia maendeleo ya kijamii na taifa. Mwanamke akipewa nafasi na fursa sawa huonyesha uwezo mkubwa wa kuongoza na kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Kwa hiyo ni wazi kuwa ukombozi wa kweli hauwezi kupatikana bila ushirika wa mwanamke. Sote tunapaswa kuthamini, kuheshimu na kuunga mkono juhudi za wanawake katika kuleta maendeleo na haki katika jamii. Sasa nguvu ya mwanamke siasa. Okay, kiufupi sana naweza nikasema, naweza nikaishia hapo, ila kama kuna mtu yupo na swali, kuna kipengele hajaelewa, anaweza akacomment hapo kuandika ili mtu mwingine pia aendelee. Naweza nikajibu swali kama kuna mtu hajaelewa kitu, anaweza akauliza hapo.
Jamani, kama kuna kitu hujaelewa kutokana na alivyoelezea hapo dada Farha, jina lako limekuwa gumu kidogo. Kama kuna mtu hajaelewa basi unaweza ukauliza hapa chini kwenye comment section.
Offside. Offside ngapi?
Wakati mtu wa pili anaingia, basi atakuwa tayari ameshachakata majibu.
Hata uangalie goli.
Wa pili akimaliza, basi anaweza akajibu hayo maswali.
Offside sema hata Sasa hata uangalie goli.
Kwa hiyo nimkaribishe dada Jacqueline, uendelee na hiyo ajenda tena, alafu Mkomba ujiandae Discord.
Mtu kwa nyuma, si ndio?
Asante sana wanawake wenzangu, wanawake wapambania haki. Yaani ukimwona mwanamke anakaa juu anapambania haki, huyo ndio mwanamke. Wengine wote mtaenda kuuliwa tu watoto zenu ndani, mtawafundisha watu watoto vibaya.
Mbona amemsukuma hapo mzee? Mbona amemsukuma?
Kwa hiyo ukiona wanawake tuko hapa juu tunapambana na tumesimama imara, hatutetereki, basi huyo mwanamke anaweza akavuka katika magumu unayoyapitia wewe, kama unatafuta mwanamke, kama unafanya, wanaweza akavuka naye, lakini otherwise wengine wote ambao hawako wako nyuma ya haki, hakuna mwanamke hapo.
Mbona amemsukuma live hapo? Hapa ya red. Left ndio tuwafanya vizuri.
Mimi naenda kwenye mada moja moja, moja kwa moja. Mimi naomba nitoe tu pointi zangu tano tu za mwanamke. Kwanza nimefurahi sana kusimama na kumuona wanawake wanakaa wanasikiliza kwenye issue. Nimealika wanawake wengi sana na imani watakuwepo hapa, watakuwepo huko wanatusikiliza. Jamani, mwanamke ni kama nguzo ya kiuchumi. Hiyo ni namba moja. Yaani bila mwanamke katika mambo tunayoyafuatilia, mambo tunayoangalia huku mitaani, kwenye mabiashara, kwenye nini, kokote pale utamwona mwanamke. Mwanamke yuko razi abebe beseni kabisa la mboga mboga, atembeze, asishindishe watoto wake njaa. Mwanamke yuko razi apigane, apambane, asimame kidete, hata kama hana fedha, yuko razi apambane, apambane ili watoto na familia isimame. Kwa hiyo mwanamke, unavyotutazama katika hii nchi, mpaka tumekuja tumeungana mpaka leo, siamini kama tuko hapa tunazungumzia haya mambo. Yaani ni kwa sababu tunahitaji ukombozi wa wanawake wote. Kwa hiyo ukimwona mwanamke amesimama kweli kweli kimara, basi ujue kwamba tuna nguvu. Kwa hiyo pointi ya kwanza kwamba mwanamke ni nguvu ya kiuchumi, hiyo inajulikana wazi. Baba zetu, kaka zetu, mama na watu wote wanaelewa kwamba bila mwanamke ndani hapawezi kuendelea. Pointi yangu namba mbili, naomba niseme kwamba mwanamke ni sauti ya mabadiliko. Jamani, mwanamke akiamua kitu kibadilike, iza ndani au kokote pale, akisimama kwamba mimi nataka hiki kitu kibadilike, hakuna wa kupinga. Kwa hiyo mimi naomba hapa, tumekutana hapa kwa sababu ya taifa tu, na tunaitabidi tupaze sauti zetu, tusikae kimya. Anaponyamaza mwanamke kwenye sauti yake akisema sasa inatosha, enough is enough, akiongea hiyo kauli, ujue kabisa ndani mambo yanabadilika, yanaharibika.
Kwa hiyo mwanamke ni sauti, yani akipaza sauti yake, tukisimama hapa tumeungana, tumesema kwamba sasa kwenye vyuo wanawake watoke, kwenye makazini huko wanawake watoke, tuungane, tulikomboe hili taifa. Ndio nguvu tunayoitafuta hapa, ndio sauti tunayoitafuta hapa. Hatupo hapa kutafuta sauti za watu wengine, tupo hapa kuitafuta sauti ya umoja, na tuungane ili tutoke barabarani, tuwe namba moja kupaza sauti kuhusu vizazi vyetu. Kwa hiyo wanawake tunahitaji tuungane. Kama unanisikiliza mwanamke hapa, sauti yako inatosha sana sana sana, inatosha sana kubadilisha nchi. Usikae kimya kwa kusema eti mimi hayanihusu katika hili taifa. Aliyesimama pale juu, kila siku naongea, naomba niongee kwa msisitizo. Aliyesimama pale juu kutuharibia watoto wetu huku chini ni mwanamke. Ameamua, ametoka kabisa, yani ameamua kutoka ndani ya moyo wake kwamba hili taifa sasa naliburuza. Na ukumbuke kwamba mwanamke akishaamua kitu chake na akishaamua kuilinda au kukilinda kitu chake, ujue yuko lazi kufanya chochote chochote. Yani mimi nikiamua sasa hivi nataka nijenge gorofa, yani na miaka huu na umri huu naweza. Yani utage, niko lazi kufanya chochote, niko lazi kupambana kwa vyovyote vile. Samia kaamua, sio kama hana akili yule, ana akili, ila kuna kitu anakilinda. Ukiangalia kuna watu anawalinda. Huyo ndo mwanamke akiamua jambo lake hakuna kulikatisha. Kwa hiyo na sisi wanawake hatujaamua, hatujaamua. Yaani wanawake ni wachache sana wakiamua kupaza sauti zao, wakiamua kupaza sauti zao, nchi inakombolewa. Kwa hiyo wanawake zangu hapa mnaponisikiliza, popote mnaponisikiliza, bado hatujaamua. Hata mtoto wa miaka 15 tu akiwa mwanamke, ila akiamua jambo lake, akiamua jambo lake liko radhi kufanya chochote kile. Ndio maana mnamuona, anatolea mfano huyu Samia, yuko ana watu anawalinda, akiangalia na mtoto kutoka tumboni mwake anamlinda, ambaye huyo amechafua nchi. Yeye anaweza sana hii nchi kuibadilisha, na vile anaweza sana kutusikiliza kilio chetu sisi tunaoteseka, anaweza sana kutusikiliza, ila ameamua kwamba nikiwasikiliza hawa mwanangu anaangamia. Kwa hiyo yuko razi atetee. Kwa hiyo mimi nasema hivi, sauti ya wanawake bado haijatosha. Tunaomba tuungane wanawake. Naomba sana sana tuungane wanawake, na tunabidi tuisafishe hili taifa sisi wanawake. Hakuna atakayetoka huko kumtoa mtu ambaye ameangamia kifikra zaidi ya mwanamke tu kukaa kwa upole wake anaweza. Sauti yetu inahitajika. Kwa hiyo paza sauti popote ulipo, paza, ongea, subutu kutoa sauti yako, ina mamlaka.
Wewe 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 wewe, ongea wewe. Eh, la tatu mzee. Eh, mzee amefunga. Eh, bana noma.
Namba tatu, naomba niseme malezi na ukombozi wa kifikra.
Leo twaua. Leo mzee, leo twaua. Ongeza lingine.
Jamani, hichi kizazi kinatuhitaji sisi.
Ah, kesho asubuhi mtaniamsha.
Sisi ndo tunaweza kulea, sisi ndo tunaweza, sisi ndo tunazaa, sisi ndo tunaolea.
Leo nalala fofofo leo.
Mimi nikiamua sasa hivi mtoto wangu ni mwalimu, naweza. Mimi nikiamua sasa hivi ni mlee mtoto ninavyotaka mimi, yani imradi tu nimeamua. Kwa hiyo malezi na ukombozi wa kifikra, sisi wanawake tunaweza kukomboa. Tunaweza kumbadilisha mwanaume kutoka kuvuta bangi mpaka akaacha. Tunaweza.
Yaani ukijiona mimi hapa ukijiona mwanamke kafeli kasema mimi siwezi, basi huyo labda ana homoni, watu wanasemaga homoni, ana homoni labda za kiume. Lakini mwanamke anaweza. Kwa hiyo nguvu ya malezi na ukombozi wa kifikra katika hili taifa, sisi tunahitajika. Tusimameni. Hichi kizazi kinatuhitaji sisi. Hichi kizazi sasa hivi tunasikiliza, tunazaa, tunasikiza mambo yanayoendelea katika hili taifa, hii Tanzania, yanaumiza kama mzazi, yanaumiza. Kwa hiyo sisi tunahitajika tusimame. Tunahitajika tuendelee kupaza sauti. Tunahitajika kukuza uchumi wa hili taifa. Sisi wanawake. Jamani, una mke wako yupo hapo, una demu wako yuko hapo, una watu wanawake, watoto. Hemu tuendeleeni kutoa elimu. Tuendeleeni kuambia kwamba hatupaswi kunyamaza kimya, hatupaswi kukaa kimya, tunapaswa kuongea kwa sababu hili taifa linatuhitaji sisi. Hili taifa ndo tunalijaza sisi. Hili taifa limeharibiwa na msichana, mwanamke anayejiita mama, ndo kaliharibu, kaua. Kumbuka, kaua kizazi, watoto wadogo wamekufa, kaamuru kufanya hivyo. Kwa hiyo tukinyamaza kimya, tuseme tumefumba midomo yetu, tumeharibu kila kitu sisi wanawake. Lakini tukisimama, mimi na wewe, tukisimama kupaza sauti, tukisimama kulikomboa hili taifa, tunaweza. Tunaweza. Tulianza kupaza sauti kipindi hicho tupo kwenye maTikTok, wanawake walikuwa wazidi 6 7. Alikuwa wazidi hapo. Waongeaji wakipanda watatu wawili. Lakini tumekomaa mpaka leo tumewajaza wanawake karibia 100 au mwanaongea. Kwa sababu tulijua tu mimi nikiongea, mimi nikipaza sauti fulani atanyanyuka kutoka kwenye kuoneshana mapaja huko. Ataamka atasema kwamba kwa nini Jackie kaongea? Kwa nini Jackie haogopi? Katika hakuna mtu ambaye hajui kwamba sasa hivi mtu tukimzungumzia, tukimtaja Samia vibaya, hakuna mtu ajui kwamba kuna watu wanapigwa, kuna watu wanatekwa, kuna watu wanabakwa, kuna watu wanatupwa mapolini. Hakuna asiyejua. Lakini kwa nini mimi nimeamka? Kwa nini mimi nimetoka? Nimeamua kuongea kwa sababu mimi ni mzazi, naingia reba. Mimi ni mzazi ndo naijaza hili taifa. Taifa linanihitaji mimi hapa. Mimi nikinyamaza kimya, labda nifunge na huku chini, niseme kwamba sizai tena. Sema hivyo, kaa hapo chini, sema hivi, mimi nikinyamaza kimya, nikivumba mdomo wangu, mimi mwanamke, funga na uko chini, usizae. Kwa sababu unayemnyamazia aliyebakwa, aliyotupwa huko mapolini ni mtoto wako. Unayemnyamazia, anayemsikiza kwamba kafungwa huko jela, anateseka, ni mtoto wako wewe mwanamke. Kwa hiyo unaponyamaza kimya, unasema hayanihusu, unaendelea kuwasapoti wasanii, unaendelea kuwasapoti hao maskari, unaendelea kusema kwamba huyu Samia yuko sawa, basi wewe funga na uko chini, usizae. Maana ukizaa hii laana unayoiona unaifurahia kwenye makomenti huko kwenye manini, ndio hiyo laana utaenda kuingia reba, utaenda kuzaa mtoto kwa uchungu. Ataitoka utaimuona kwamba mbona mwanangu ana tabia mbaya, mbona mwanangu na nini. Kumbe kuna laana ya midomo yako, kuna laana ya kufumba mdomo wako kwamba watu wanateseka, wewe unafurahia, watu wanaumizwa, wewe unafurahia, watu wanakufa na damu zinamwagika, unashuhudia, wewe unasema kwamba hayanihusu. Wewe mwanamke, wewe binti, maana mimi ni binti, mimi nakwambia pia na wewe ni binti. Tusinyamaze kimya. Taifa mama linatuita. Taifa aliyesimama kulichafua ni mwanamke. Kwa hiyo sisi wanawake tutabidi tuungane, taifa linatuita. Kwa hiyo wewe ni mshawishi mkubwa sana katika hili taifa.
Wewe ni mshawishi. Wewe unaweza kama unaweza kumshawishi mwanaume akakufanyia mambo yakabadilika akaacha kuwasaidia wazazi wake, kwa nini wewe usishawishi watu waongee kuhusu watu kuumizwa, kutekwa? Kwa nini usiongee? Kwa nini usiongee? Kwa nini useme haya kuhusu haya mambo? Hii mimi nasemaga hii sio siasa. Hii sio siasa. Hata kama ukiniambia siasa ndo za Afrika zipo hivi, itabidi mimi hapa sasa, hii siasa ya Afrika kwa nini iko hivi? Kwa nini? Kwa nini iko hivi? Kwa nini haipaswi kubadilika? Haiwezi kubadilisha. Ina maana hatuwezi kubadilika. Ina maana hatuwezi kuongea demokrasia kuliko kuana. Ina maana siasa haziwezi kwenda mpaka tufirane. No, zinaenda. Sasa kwa nini useme kwamba haya nihusu? Kwa nini useme kwa nini nyamaze? Siasa chafu zinaletwa na sisi hapa wanawake nyumbani, kupokea hayo manini hayo ma t-shirt sijui ma redio sijui manini sijui. Unapataje nguvu wale watu ambao wanaosimamia labda tuseme let's say tuseme wanaosimamia haki, wako upande wa haki, labda tuseme sasa hivi chama linalosimamia haki na labda Chadema, wanapataje nguvu ya kusema eti mimi nisimame niuliwe, alafu kuna watu huku mtaani wamesubutu kupokea pesa, wamesubutu kwenda kubeba kwenye malori, wanakufa kule, wamesubutu kupokea t-shirt.
Waangalia manake nyinyi mdala hamuelewi.
Hizo ni siasa chafu wewe mtaani umezileta.
Msapoti
Lakini ukiamua kusema hivi siasa safi, sasa mimi hapa nataka nianzishe mimi siasa safi,
angalia kabisa huyo
nataka nizungumzie siasa safi, kila mtu aongee, mimi naweza kuibadilisha. Kukataa kila rushwa inayokuja mbele yako. Hata yule unayemuona anasimamia haki kule, unasema hiyo hao ni michezo tu ya siasa, nao wataona aibu, wata feeling kwamba kwa nini wale wananchi hawajapokea, kwa nini wale wamama hawajapokea hayo mavitu, kwa nini hawajapokea unga, sijui mchele, sijui nini, kwa nini hawajapokea? Why mimi ni wasaliti?
nyama moja
Haki inaanza na wewe.
mimi nifungie zangu 10
Haki inaanza na wewe mzazi uliye nyumbani.
na ukwaju chakula cha dala na ukwaju pizza pizare na ukwaju
Wewe unaweza kubadilisha. Kwa hiyo nguvu ya ushiriki, nguvu ya naelezea hapa, nguvu ya sauti na malezi na ukombozi.
kiwe
Hapa nimezungumzia vitu vitatu.
sema kuna nini samaki maharagwe za Diamond.
Naomba ni vitatu. Naomba nije na nguvu ya ushirikiano. Tunabidi tushirikiane. Juzi nilisema kwamba itabidi mimi na wewe tu sasa hivi tuaminiane. Guys, itabidi tuaminiane sasa hivi kwa sababu tunaita maneno mengi, vitendo hakuna. Wanawake sasa hivi itabidi tuwe na ushirikiano, tuaminiane. Kwa nini tuaminiane? Kwa nini nikuamini? Nataka nikuamini ili tuingie ground, tuwe mstari wa mbele, tunyanyue mabango kusema watoto wetu sasa inatosha.
Wanalala kumbe ni wewe mama. Eh.
Watoto wetu sasa maana kuna kipindi inakuja watoto wanatekwa, watoto wananiliwa.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Hiyo yote ni hii serikali. Usiseme kwamba kuna ushirikina. Tanzania hakuna ushirikina. Wewe nyanyuka wewe, hakuna cha ushirikina. Kauliwa mpaka mchawi tarehe 29, kuna ushirikina hapa? Wote mapenzi tupu hao, uzurumwa na kuzurumwa na kupiga pesa wewe, hakuna cha ushirikina.
Mtu acheki sasa
Hata wao mnaenda kusali wanawake, mnakuwa mstari wa mbele kwenda kusali kwenye makanisa hayo ambayo yalikuwa yamesapoti muuaji. Wewe sio mwanamke, huwezi kwenda kusapoti kwenye haya mambo. Nakwambia hivi, kuanzia uchawi, ushirikina, sijui mambo mengine ambayo mimi siyajui, ni mimi na wewe kuungana, kushirikiana na kuaminiana, kunyanyua mabango kutoka barabarani.
Amira
Sasa tumwanze kumpinga Samia.
Kwa sababu yule ni mwanamke. Tukiingia barabarani mimi na wewe, tukinyanyua mabango yetu, tukisema kwamba wewe ni mwanamke ambao umetuharibia hili taifa, tunakuomba utoke, tukipaza sauti yetu, vilio vyetu, tukienda mbele, tupo radhi hata kutembea uchi. Watoto wanafirwa, watoto wanabakwa, tuko radhi hata tutembee uchi. My dear, taifa tunalichukua. Taifa tunalichukua, lakini tuko bize kwenda kujisnapu, uko bize kwenda kuona kwamba wewe ndo mzuri, wewe ndo nani, huwezi kuongea haya mambo. Baby, mama, hili taifa tunaliangamiza. Hichi kizazi unachokiona sasa hivi unavyosema unasikitika, nasikitika, nasikitika tu, mimi nasikitika tu. Unasikitika? Ndo unasikitikia hiyo taifa ndo linaangamia hilo.
Amin. Aya yeye pia
Kwa hiyo wewe na mimi itabidi tuaminiane sasa hivi, tutengeneze uaminifu. Yaani wewe lala, waza kwamba mimi Jackie nitamzoeaje? Mimi Jackie nitaongeanaje? Mimi hapa sasa hivi yani nimesema tu kuna vitu tunavifanya, nikimaliza vimeenda nyoka, mimi nitakufuata inbox wewe mwanamke unayojua huko Tanzania, ndani ya Tanzania tutatoka hata watano tu, yaani watano tu, tutaenda pale Ikulu, tutajua tutakutana wapi, twende tukafe, wakatuue pale. Unaanza kufa sasa hivi, wamekufa wengi. Mimi kila siku nasema maisha hayana maana sasa hivi. Kama unajiona wewe maisha yako yana maana, kuna wale pale waliokufa tupu kama kuku pale, wamedondoka kama kuku. Wenyewe walikuwa nawaza, walikuwa na baba wanaita baba asubuhi baba. Kuna mwingine alikuwa anawaza kwamba mimi sasa hivi ni kesho na kesho kutwa naweza nikawa dokta. Kesho na kesho kutwa naweza ndoto zangu nikatimia nikamaliza shule. Wamekufa wale kama kuku. Wewe maisha yana maana Tanzania? Tanzania maisha hayana maana. Sasa hivi maisha magumu, wanawake wanajiuza pale barabarani. Ila wale wanawake wanaojiuza barabarani mchana kweupe, wale wakiungana wote wakisema sasa kujiuza inatosha. Kwa nini tujiuze? Elimu hajapata wale. Sasa hivi tuna kazi tu ya kuanika miuchi huku mtandaoni, tuna kazi tu ya kuwabaguza kwa baraza tu wanaume huku mtandaoni, eh? Tuna kazi tu ya kusema eti fulani sijui kaendelea kwa sababu katika mauno. Haya mambo yote tukiyaacha katika hili taifa tunaweza. Tunaweza nyie, wewe mama unaweza kuonesha uchi wako kwa mtoto wako, unaweza kutoka huko. Amua sasa hivi. Sema sasa ninaamua. Siwezi kujidhalilisha mtandaoni. Ninataka niachane na haya mambo. Sasa ninaamua. Unaweza wewe. Kwa nini wengine waweze wewe ushindwe? Unaweza. Kwa hiyo itabidi tushirikiane, tuaminiane. Uaminifu utautafutaje? Tutautafuta tu kwa nguvu. Sasa hivi tumekuja na hii point kwamba tunataka tuanzishe haya hivi kuongea kwenye mikutano wanawake. Tuachane na mambo ya vikoba. Vikoba vyote hivi mnawapa serikali ya faida tu. Sijui nini mnawapa serikali faida, tunafungua maduka yanakufa. Wewe unasema eti umerogwa, hujarogwa, serikali inachukua pesa. Sasa hivi hata ukiweka kwenye naniliu, kwenye sasa hivi mimi nikiwekaga nini Tigo Pesa, labda ninatumia Tigo Pesa, ukija ukitoa tu zile pesa ukiacha hata 500 unakuta salio zako zile zile zile. Wanakomba tu pesa. Hivyo visenti wanachukua. Ili kuna mtu akasema kwamba tusubiri mpaka mwezi wa 7 huko kwenda mwezi wa 8. Hawa watu watakosa kulipa watu huko. Wataungana, maandamano makubwa yatakuja kutokea. Ipo. Kwa sababu sasa hivi yani maisha yamekuwa magumu Tanzania. Mwanamke upo sasa hivi kuna wanawake mpaka wanafanya vitu ambavyo hata havipaswi kufanya, ila kwa sababu tu ni maisha yamekuwa magumu tight. Wanawake sasa hivi tumeamua kulea. Mwanaume anapambana anachoka, hana sasa, itabidi tu aanze kutoka na mishangazi sijui na minani. Hiyo ni kwa sababu gani? Sisi wanawake ndo tumeyaruhusu hayo yote hayo tumeyaruhusu mimi na wewe. Ila kama tungesimama na msizani tu Kwamba labda ni Tanzania tu sijui nini. Jamani, Tanzania kuna vitu vimezidi, ni too much. Kenya tu hapo havipo. Wanawake tuaminiane, tusimame, tushirikiane, tusimame, tunaweza. Kama tuliweza hii TikTok sasa hivi kuongelea mambo ya siasa mpaka kikasimama wanahangaika na sisi, kama tunaweza hilo jambo, basi tunaweza kuaminiana, tutoke barabarani, tuseme sasa watoto wetu kutekwa hapana, sasa watoto wetu kukamatwa kamatwa bila makosa hapana, sasa watoto wetu kutupwa huko mapolini wakiwa wamekufa maiti, tunakuta maiti kila siku hapana. Sasa tunaweza, tunaweza guys, tunaweza. Mi naamini kila kitu hapa duniani kinaweza kufanyika, ila tu hujaamua. Magufuli alisema kwamba unaweza useme kwamba ukusanye mapesa mengi ndio useme wewe ni ndio utaka kujenga. Unaweza kujenga hata kama huna 100. Jaamua. Naomba niongee pointi ya mwisho maana nisiongee sana. Ustamilivu na usubutu katika haya mapambano. Ustamilivu na usubutu katika haya mapambano. Wapenzi, tuwe na roho ya uvumilivu. Michambano, kugombana kupo, lakini usipokuwa na ustamilivu, usipokuwa na usubutu kwamba hichi ninachokipambania mimi mwanamke, kwa nini kipambanie? Au kwa nini niendelee kukivumilia wakati nasikia watu tunakamatwa, tunauliwa, tunafanyaje? Kwa nini nivumilie? Ni kwa sababu ya nchi yako, kwamba wewe, narudia tena, ukinyamaza wewe mwanamke, wewe mama, ukinyamaza, basi ili watoto wako kesho na kesho kutwa utaletewa watoto wako wakiwa wamenaniliu, wamekuwa mashoga. Kwa sababu sasa hivi tunasikia adhabu, hamna adhabu sasa hivi, sababu nyingi ndio tunasikia mpaka sasa hivi eti kauli ya kufirana sasa hivi imekuwepo kama fashion. Zamani ukitaja tu ile neno unajihisi kama umekosea, umejihisi kama umelaaniwa. Lakini sasa hivi Tanzania imekuwa kama fashion. Tumwogope ni Mungu. Tuwe na ustamilivu ndugu zanguni. Katika haya mapambano yanahitaji uvumilivu, yanahitaji ustamilivu na yani yanahitaji na usubutu, subutu, jaribu. Mapambano ni makali mno. Tuliingia, tumeona mifano, tuliingia kwenye maTikTok kuchambana, kufanyaje, kugombana, eh? Wanakuja watu wanatugombanisha wanawake kabisa, tunafanyaje, tunapishana. Hem, tueni na usubutu, hem, jiulize tu ndani ya nafsi yako, kwa nini mimi hapa leo nilipo kwenye mkutano? Jiulize, kwa nini nazungumzia taifa? Jiulize, kuna nini yametokea? Mengi, mengi yanaumiza. Ndio maana unanikuta hapa mimi leo nipo, kesho nipo, kesho kutwa nipo. Sio kama sina kazi, na kazi. Sio kama siwezi kufanya kuvumilia na kupambana na mambo mengine, ninayo ya kupambana nayo. Ila kwa nini niko hapa? Kwa sababu yanayoendelea katika nchi yangu, mimi kama mwanamke, mimi kama mzazi, mimi kama nayeingia reba, siyapendezwi. Sipendezwi nayo. Mimi nisiposimama, huyu nayekaa naye labda mume wangu naye anaweza kusimama? Anawezaje kusimama? Ndani hakuwezi kwenda bila mimi. Tuweni wavumilivu wapenzi, vipenzi vyangu, tuweni wavumilivu. Jifunze kuwa na uvumilivu. Kila kitu tunasemaga tunakipa muda, lakini kwa maombi niwakumbushe, maombi tunafunga. Mimi leo niliwaambia nimefunga na nimewasomea kwa sababu ya kufunga. Mimi nimefunga kwa sababu ya yaliyotokea tarehe 29. Yananiumiza. Kwa nini haki haipatikani? Kwa nini huyu mwanamke mwenzetu hatusikilizi sisi wazazi? Kwa nini? Mungu afanye jambo, ila akifanya hilo jambo lazima afanye, ni pamoja mimi na wewe. Tuendelee kupaza sauti, tusiogope, tusinyamaze. Tukinyamaza vizazi vyetu tumeviua.
Kwa mikono yetu. Kama unavyosema, unavyokaa kwenye ndoa yako unakisikia mwanamke anavunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeah. Mimi hapa ningeamua hapa tu, mimi natazamaga future. Nikiona hapa future hapa kwa mwanaume hapa haieleweki. Kila ninavyomsimamisha, na mimi bahati nzuri niseme tu wapenzi kwamba mimi ni mwanamke mwenzenu, lakini siwezi kumwacha mwanaume niseme tu sijui maskini, hapana. Nitamuelekeza. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Namba moja, mwaka hajaenda vile anavyotaka. Namba mbili, narudia tena, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, nitakuitia wazee. Fanya hiki, fanya hiki, tukifanya hiki na hiki tunaweza tukafika pale. Nikiona mtu hajaeleweka mpaka miaka mingapi, dada, mama, hapa naweza kusema nanyanyua mikono juu na kuacha. Tena namwambia sasa, mimi naachana na wewe kwa sababu 1, 2, 3, mimi na wewe tumemalizana. Mimi ndio ninavyofanya hivyo. Sisemi uongo, nimefunga. Kama nani nisikia hapa ex wangu aje aniambie. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwanamke, kwa hiyo tuwe na ustamilivu na uvumilivu na usubutu. Usubutu unatakiwa. Kwa hiyo mimi naomba nimalizie hapo, na naendelea kwa na hii pointi ya mwisho kwamba tuwe na ustamilivu na uvumilivu. Yanayoendelea katika hizi account za TikTok wapi pia yanaonekana, lakini usiangalie huko, ila angalia wapi, angalia kwa nini mimi Jackie mpaka leo nipo nampinga Samia. Kwa nini? Ni sababu zipo mamia na maelfu, na kila siku tunapata elimu kwa kaka zetu, kila siku tunajifunza. Kwa hiyo tuwe na ustamilivu na uvumilivu na usubutu, bila kusahau maombi katika mapambano. Tuombeane na siku zote simama kwenye haki. Naomba nimalizie na kauli ya mwisho nikikwambia kwamba kina kaka na kina baba mnaonisikiliza hapa, mimi nataka niwaambie tu kitu kimoja. Ili uishi, sio ujenge gorofa, uwe na pesa nyingi, uwe na sijui na furaha katika hizo mali zote, lakini ili uishi wewe usipate laana, ili uishi umwachie na mtoto wako naye aishi katika hayo maisha. Ishi kwa kupendana, ishi kwa kufanya haki, ishi kwa kumsaidia, kusaidiana. Saidie unayemuona mbele yako. Ukifa wewe umekufa, kila kitu ulichokifanya sio kama havitaonekana, la hasha. Tunaona mifano mizuri kabisa. Utasikia anakwambia huyu babake alikuwa mtu mwema, huyu babake alitusaidiaga sana, tumsaidie. Lakini fanya matendo mabaya, fanya matendo mabaya, afu usijitambe kwamba mimi na pesa, sio mimi na majumba, sio na nini, wanangu utamwisha.
Kidogo mzee. Ah, noma.
Vile vitu vitaisha, lakini watasikia majirani wamemtenga, kila mtu amemtenga.
Yaani leo tumeamua mbinde mbinde, hamna kuvumba.
Yule mtoto ataishi katika maisha magumu, atapitia changamoto, hakuna kumsaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakwambia yule babake mamake walikuwa wanafanya hiki na hiki, wanaishi. Kwa hiyo mwacheni. Kila mtoto atakuwa anasimuliana. Na bahati nzuri sisi wana Tanzania tulivyo, tunapenda ushirikiano wa umbea. Basi hata ukiama nchi, hata ukiama mikoa, wataambiana tu, yatafika. Utaishi utamwacha mtoto wako anaishi maisha ambayo hakuzamilia kuishi kwa sababu ya matendo yako. Tusimameni kwenye haki. Simamia haki. Haki ndio maisha yako wewe. Ukifa wewe, mtoto wako ndo atapata kuishi vizuri kwa sababu ulisimamia haki. Lakini usisimamie dhuluma. Ukifa, mtoto wako atapitia maisha magumu ambayo hata haukupaswa kumwachia apitie. Laana inatembea. Kwa hiyo tunapokaa hapa mimi na wewe tumekaa kwa sababu ya haki, na mimi na siku zote ninasimama na kuambia wanawake wenzangu kwamba mimi nitasimamia haki hata nikifa leo. Simama wewe, ungana na wengine, simamia haki.
Katika taifa lako. Tunaweza kulibadilisha hili taifa likawa kama Marekani tunapokimbilia, kama sijui wapi tunapotaka kukimbilia, kama sijui wapi, linawezekana. Lakini ni mimi mwanamke, wewe na mimi hapa. Kama unaweza kukusanya vikoba mkachanga pesa kwa mtu mkampa pesa asiyejulikana, afu mwaka mzima sijui mnaweza, mimi sijai kucheza, sijui mnaenda kuvunja garini, zinaenda kuchukuliwa kule, basi mimi na wewe tunaweza tukaungana tukampinga yule kule aliyokuwa juu mwanamke mwenzetu, tukasimama naye kidete. Mfano mzuri upo kwa Maria Sarungi na Mange Kimambi, asiri kama nimekosea kuwataja majina yao vizuri, lakini mfano mzuri upo kule, wale wanapambana na yule kule mwanamke mwenzao, kwa sababu wanajua kwamba leo chafua hili taifa ni mwanamke. Kwa hiyo mimi nawaomba sana ustamilivu na uvumilivu katika haya mapambano, itabidi tuwe nao. Kama tunaweza kuvumilia vitu vingine, basi tuvumilie na hili mpaka haki. Usinyamaze kimya mpaka haki itapokombolewa. Nawasomea pointi: mwanamke ni kama nguzo ya kiuchumi, mwanamke ni sauti ya mabadiliko, malezi na ukombozi wa kifikra katika hiki kizazi ni mwanamke, nguvu ya ushirikiano ni mwanamke, ustamilivu na uvumilivu ni mwanamke anaweza katika haya mapambano. Tuungane. Asanteni sana, nawapenda, naombeni simamieni haki kama mwanamke. Asante sana hosti.
Haya, okay, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Sasa hivi tunaelekea Discord. Kuna mwanaharakati mwenzetu wa Mkomba ataenda kuzungumza kutokana na hiyo mada, na katika wale walioteuliwa kuzungumzia hiyo mada nafikiri yeye ni wa mwisho, ila tutatoa nafasi ya angalau tatu mpaka nne. Sasa kwa sababu hawa ni waongezeaji, basi tutawapa dakika angalau tano tano, kwa sababu hao ni wanaongezea. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji kuongezea a request apande, ehe, au comment hapa chini, naombeni nipande, basi wengine watapata nafasi ya kushuka ili wewe upande, ila kama hampo basi nyinyi mbaki hapo juu. Ila kama kuna mtu anataka apande kwa wakati huu aongezee kuhusu hii mada, naomba comment hapo chini ili apandishwe. Naomba Discord mjiandae, nani Sayun, naomba mtuconnect huko Discord tumsikie mwanaharakati Amkomba.
Nakwambia Tottenham wewe, yaani wanacheza rafu yani. 88 sasa hivi.
Ayo, umecancel mawasiliano ama tunasikika?
Tunasikika au vipi? TikTok mnasikia?
Tunawasikia, tunawasikia, endelea, endelee tu, wasema wasiwasi, endelea.
Kitimkia, sisikiki.
Amkomba unasikika, unasikika.
Mnasikika, mnasikika, endeleeni, mnasikika.
Naomba upande wa Discord ya TikTok kama wananisikia ili niweze kujua kwamba nianze mada.
Unasikika. Unasikika Mkomba?
Font.
Amkomba, Mkomba naomba uendelee, tunakusikia.
Okay, asanteni sana, nashukuruni sana kwa nafasi, kwa sababu nilikuwa bado sijajua kama nasikika ama la, nilikuwa nahitaji respond. Nawashukuru sana kwa kujoin pamoja, haswa wanawake na kwa kikao hiki kweli tumeweza na tutaweza, na ukombozi tutaweza kuuleta. Mimi ninaamini katika mwanamke kwa sababu sisi sauti zetu zinasikilizwa zaidi katika jamii kuliko wanaume. Ukitazama hata mapito walioyapitia, tukitazama hata mwezi 29, matukio mengi ya kikatili yalitokea, lakini tukio kubwa ambalo liligusa kila mmoja hata kimataifa Ni la mwanamke yule aliyepigwa akiwa mjamzito, alipigwa risasi akiwa mjamzito wa miezi 3 Arusha. Yaani, lakini licha ya vijana wengi kuuawa, lakini wengi hisia ziligusa kwa yule mwanamke. Ni namna gani mwanamke anachukuliwa umuhimu mkubwa kuliko mwanaume. Nadhani sasa ingekuwa tunaitumia hii fursa ya kuleta ukombozi katika jamii, kukataa maovu katika jamii, kuleta mabadiliko katika jamii, tungezitumia nafasi zetu hizi, watoto wa kike, hususani ukiwa katika bado binti mdogo, ukiutumia wanamke wako ama usichana wako, ukiwa ukishapevuka ukajua dunia inahitaji nini, ukiachana na masuala ya starehe na mapito ya ambayo hayana maana ya muda mchache, lakini ukichagua njia sahihi unaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika jamii kimaadili. Na maana sisi ndo ambao tunabeba mimba mpaka tunajifungua, ni watoto wa kiume tunawazaa sisi wenyewe, lakini tukiwatengenezea maadili mazuri, tukakemea maovu, sio tu katika jamii, mpaka serikali inapofanya vibaya, sisi tukawa kipaumbele kuliko wanaume, tukatoa sauti zetu, tukazipaza sauti zetu vizuri kwamba hiki kitu hakitakiwi kwa sababu sisi tunachukuliwa umuhimu mkubwa, tukatumia fursa hizi, kwa kweli tungekuwa na haswa Tanzania yetu ingekuwa vizuri, kwa sababu angalia, tazama hata huyo kiongozi wetu ambaye yuko sasa hivi, ambao tunampinga sasa hivi, huyu kiongozi haramu, maana kaishajivika uharamu sasa hivi ni haramu kwa sababu amekaa si halali, ametumia damu kukaa pale, na mamlaka kayapata kwa nani? Kwa wanaume. Laiti angekuwa mwanaume, inawezekana kama mtangulizi wake angeuawa, lakini kwa vile ni mwanamke kautumia wanamke wake kuwashika masikio wakina Mkunda, wakina nani wote, viongozi wote wa juu wale wakubwa ambao ni wanaume, kawashika masikio kwa sababu ni mwanamke. Inawezekana akatumia mwanamke wake, fursa yake kaitumia hivyo vibaya. So mwanamke unaweza katumika upande wa ubaya, na ukawa ukitumia vibaya unaharibu una uwezo ukaharibu zaidi kuliko hata mwanaume. Ukitumia vizuri unaweza kutengeneza kitu kizuri bora kuliko hata mwanaume. Mwanaume inachukuliwa kawaida kwamba akifanya yeye ni kawaida, na pia wana ile kusikiliza. Sisi waga tunatumia hisia kama kitu ambacho kama mimi nimeguswa nasema why nirudi nyuma, mtoto yule kanigusa, kapigwa risasi, nimeguswa moja kwa moja imenitachi kwamba ni lazima mimi nilete ukombozi.
Ya nne, ya nne, ya nne. Ema, ya nne mzee.
So kila mmoja akitumia hisia yake kwamba ni lazima tufanye ukombozi, na uhakika 99%, 1% tunaweza tukawaachia wanaume katika ukombozi.
Jagres, piga ya pili, bao ya pili hiyo mzee. Leo tu huko wengine nakwambia. Ana bahati mzee.
Lakini kama ni ubaya, mwanamke akitumia kitu chake kwa ubaya anaweza kaua, na akiamua kukuua anaweza asirudi nyuma.
Noma mzee.
Mwanaume anaweza baadaye akaingia huruma akarudi nyuma, lakini mwanamke harudi nyuma, anakuua huku anacheka. Akiamua jambo lake ameamua. So kwa nini tusitumie fursa ya uamuzi kama huu katika ukombozi, katika kukataa mabaya yanayoendelea katika serikali? Kwa nini tusitumie sauti zetu kama watangulizi wetu, kama kuna mama Queen Elizabeth aliongoza, wapo viongozi wengi walipita kuliko yeye, lakini yeye Queen Elizabeth ilivuma zaidi kwa sababu alipata fursa mwanamke.
Na Jagres sasa yeye ameanza kushika kasi. Unaona yale mabao ya Masunga amazing yote.
Yaani mwanamke akipata fursa ndogo sana inamvumisha zaidi kuliko mwanaume. Sasa kwa nini tusitumie wanawake fursa ya ukombozi kwa sasa hivi, kwa wakati huu ambao tunahitajika zaidi? Maovu ambayo kayafanya mwanamke mwenzetu, ametumia vibaya kutokuaminika kwetu kwamba sisi hatuwezi kuongoza katika jamii, katuchafua.
Mm.
Kwa nini sasa hivi tusiamke kwa ajili ya kukataa kwamba sisi wanawake tuna uwezo wa kutengeneza nchi ikawa salama na yenye upendo, yenye maadili mema, yenye uongozi bora, yenye kusikiliza jamii na kuwajibika na kila kitu.
Lakini si vile alivyoifanya yeye, kusikilizwa yeye, kuabudiwa yeye kuliko kitu chochote, na matendo mabaya maovu mengi, na bado anayanyamazia kuonekana sisi kwa uongozi wa mwanamke baadaye kesho na kesho kutwa katutengenezea kizazi kibaya kwamba mwanamke tukimweka katika ngazi fulani hataweza. Katutengenezea picha mbaya. Kwa nini tusikatae hii picha mbaya kwamba hata sisi tusipoongoza, lakini kizazi kijacho watoto wa kike waje washike na nyadhifa za juu, waaminiwe kwamba wana uwezo wa kuongoza na wakaweza wakatendea nafasi zao vizuri katika jamii na nchi ikawa salama na ikiwa mikononi mwake, hata akapendwa zaidi kuliko sasa hivi.
Yes, namalizia nakutoa sasa hivi. Yes, nakutoa.
Wanakumbuka wanaume zaidi walioongoza watangulizi kuliko yeye ambaye ni mama. Na wengi walifurahia kwamba ni mama, basi nchi itakuwa vizuri na yenye upendo, lakini imekuwa ya kikatili kuliko wakati wowote. Sasa kwa nini tusitumie fursa zetu kukataa ukatili wa sasa hivi, kwamba sisi sio wakatili, wanawake sio wakatili, tuna uwezo kutengeneza jamii yenye upendo, yenye kusikiliza watu, ambayo haina mashoga, ambayo haina ukiukaji wa kibinadamu, ukatili wa namna kama hii. Kila siku mtu anatekwa mbele yako, lakini mwanamke kama mwanamke hajisikii uchungu. Sisi ndo tunaoingia leba, sisi ndo tunaozaa, lakini ni kama tunaokota watoto. Imagine ndani ya familia kuna namna wanaume wanatutazama kwamba inawezekana kumbe nyinyi wanawake ndo mna ukatili wa namna hii. Kama tu kiongozi mkubwa anafanya maovu ya namna hii, hana huruma hata kwa watoto wadogo, anauawa mtoto wa miaka 2, lakini yuko radhi bado anataka kukalia kiti ambacho mtoto mdogo wa miaka 2 kapigwa risasi, lakini yuko radhi, anaongopa, anasema wale watoto nani waliofanya hiki, walioandamana ni watoto wa kutoka nje, ni watu wa kutoka nje, sio wa serikali yangu. Baadaye anakuja kusema kwamba walileta vurugu. Yani hana, yuko tayari kwa vyovyote vile atawale. Ni nini faida? Baada ya hapo utafanya nini? Unatengeneza kizazi gani? Hajali kizazi kijacho wala hata, yani yeye ni mradi tu atawale. Lakini kwa nini sisi wanawake tunyamaze? Kwa nini sisi watoto wa kike sasa hivi tusitumie fursa nzuri ili baadaye tuwe na kizazi kizuri, ili baadaye watoto wa kike wasije wakapata shida katika uongozi wakawa mfananisha kama yule aliyepita kwamba tulipata kiongozi. Maana yeye yuko tayari kwenye historia, mpaka mtoto mdogo sasa hivi anasema mimi unamfahamu Samia?
Ngoma kwisha 4-1 mzee.
Ah, yule katili, muuaji, yani tayari ni muuaji. Lakini mtoto wa kike baadaye atajivunia nini kuhusu kiongozi ambaye aliwahi kushika nyadhifa ya wazi, nyadhifa kubwa ya juu, alitendea vibaya? Mtoto wa kike atakuwa na uhuru gani na majivuno gani kwamba mimi nasoma natamani niwe rais? Lazima tu mtoto wa kiume anasema wewe rais alishawahi kutokea, lakini alikuwa muuaji kuliko hata marais rais yoyote. Hatutaki tena mtoto wa kike. Ilikuwa ni wakati ni sisi hapa tupaze sauti kwamba sisi watoto wa kike tunaweza. Huyo ni yeye peke yake ambaye alikosewa maadili, hajafunzwa katokea katika jamii ambayo haina maadili, ambayo haina uchungu wowote, ambayo ni ya kikatili, katoka kwenye familia yake. Sisi wengine tumelelewa katika familia hizi, tuna uwezo wa kuongoza jamii na tukawatendea watu vizuri, sio kama yeye. Kwa nini sasa hivi watoto wa kike tunatumika vibaya? Ukiangalia hata katika live hizi, watoto wa kike ni wengi tunaovuma katika hata matendo mazuri na mabaya. Live zinaongoza kama ni kwa ubaya kwamba fulani anaongoza nani live yenye ambayo inakataa, hata kataa maandamano, wanayeongoza anayesikika jina zaidi ni mtoto wa kike. Lakini right, mtoto wa kike huyu akabadilika katika kutenda, tukaungana wote kwamba sauti moja. Kwa nini tusikomboe nchi? Ni 98%, 1% tu mtoto wa kiume ndio tungewaachia katika ukombozi. Sisi tuna uwezo na tumeona mifano kama Sudani, mdada anaitwa nani yule, alipaza sauti akakusanya jamii ikamsikiliza, wakaandamana na kweli ukombozi ukapatikana. Mifano ipo mingi. Hata huyu dada ambaye ametupushi sana sana sana, sauti yake yuko peke yake, jeshi la mtu mmoja ametikisa mpaka akaunti zake zimefungiwa. Je, kama tishio yeye peke yake, sisi tukiungana wote watoto wa kike tukasimama imara, tukatumia sauti zetu, tukatumia namna yoyote ile kwa ajili ya kukataa uongozi, kwa nini tusilete fursa ya ukombozi katika nchi? Watoto wa kiume waendelee kumalizika, maana wanaotekwa zaidi ni watoto wa kiume. Watoto wa kike ni asilimia chache sana, lakini tunaosikilizwa zaidi ni sisi watoto wa kike.
Ambao tunasikilizwa katika jamii, hata tukikamatwa ni rahisi kurudi salama nyumbani kuliko mtoto wa kiume. Sasa kwa nini tusiwatetee watoto wa kiume? Hata kama hauna mtoto wa kiume sasa hivi, utakuwa na mtoto wa kiume baadaye. Mtoto wa kiume baadaye atakuwa katika malezi gani kama nchi yenyewe sasa hivi tu ni shida tupu, anapitia wakati mgumu kijana wa sasa hivi. Je, kijana wa baadaye atakuwa katika hali gani? Utajiona kwamba wewe, mimi bado mdogo, mimi nitakuja kupaza, sijui habari za sauti hizo wapaze watu wengine, mimi bado mdogo, siwezi kupaza sauti. Wote ni wadogo. Tutumie fursa sasa hivi kwa ajili ya kizazi chako kijacho. Inawezekana wewe ukawa upande wa pili ukasema mimi ni upande wa pili, mimi siwezi kuwa, nyinyi mnapoteza, mnatukejeli kwamba sisi tunapoteza wakati, nyinyi mko upande sahihi. Okay, wewe utakuwa upande sahihi, mtoto wako je? Sisi wenyewe tulikuwa katika wazazi ambao hawakuwa upande wa harakati, lakini tumejitokeza sisi watoto, hata wajui familia kwamba kuna Mkomba ambaye anapambania huko nchi kajitosa, lakini hawajui. Umeelewa? Lakini nimekuwa mimi katika familia ambayo inawezekana imenyamaza, lakini mimi nimejitokeza. Je, unajua mtoto wako atakuwaje baadaye? Inawezekana kawa kijana kaja kafanyiwa ukatili wa kuingiliwa kama anavyofanya Mafwele, anavyofanyia watoto wengine, watoto wa wenzie. Inawezekana kawa Mafwele mtoto wako akawa mkatili anawafanyia vijana wengine, akaleta laana katika ukoo wako, ama akafanyiwa mtoto wako. Nani atakuja kukupazia sauti hiyo? Sasa hivi tukinyamaza, tunatengeneza kizazi cha uoga. Tafadhalini jamani, wanawake, naomba tafadhalini sana sana sana, waga najisikia uchungu sana, natamani sana sana tupaze sauti, natamani sana wote tulie kwa pamoja kwa sasa hivi. Uongozi huu tuulilie sisi wanawake, tena fursa hii ya Ramadhani na Kwaresima, tutumie fursa hii, ikiisha tupaze sauti kwa wingi, tuungane. Hata kama unajiona wewe unataka kutumia hii fursa kwa namna ya ulaghai, kwa namna yoyote ya kutumika, kwa namna yoyote ya udanganyifu, unataka labda kwa namna yoyote ile utusalambe sisi ambao tunapaza sauti za kweli, ututumie kwa namna yoyote kwa manufaa yako. Leo, kuanzia leo jitafakari, unatengeneza kizazi gani? Kesho utakuwa na mtoto wako, inawezekana uko katika nafasi nzuri, huwezi jua kizazi chako kitakuwaje, lakini tukiungana tukapaza sauti, kizazi kijacho kitaishi kwa uhuru na kitakuwa na uwezo wa kuhoji na uwajibikaji kwa viongozi utakuwepo, lakini sio kizazi cha baadaye kitakuwa kibishi. Sisi hapa tunaonekana ni wabishi, kitakuja kibishi. Sasa watafanyweje? Wataishi? Utajua kama mtoto wako utamzaa, je, ataishi? Inawezekana akafanyiwa ukatili kuliko sasa hivi ukatili unaofanyika. Utafanya kama sasa hivi wanafanya gizani, wataanza kufanya hadharani, kwa sababu serikali hii haina hofu ya Mungu. Kama sasa hivi tu anateka mtu, anamuua, anakurudishia maiti na huna la kumfanya. Kesho mtoto wako atafanyiwa kitendo cha kinyama kwa sababu amempinga mjumbe wa nyumba kumi, anafanyiwa unyama, anaingiziwa mavitu katika sehemu zake za siri. Kuna huna cha kumfanya kwa sababu huna uwezo. Ulinyamaza wakati ule mtoto wa mwenzio anafanyiwa ukatili, ulinyamaza wakati ule mtoto wa mwenzio anapigwa risasi, ulikuwa unacheka, unakejeli wale ambao wanapaza sauti, ulikuwa unaona watu 100 ambao hawana maana. Inawezekana wale walikuwa wanapoteza muda, kumbe ungeungana nao ungeleta mabadiliko makubwa mwanamke, ungeleta mabadiliko makubwa mwanamke, ungetumika vizuri. Sasa hivi utajiona kwamba sasa hivi okay, ni mzuri, nifanyeje? Unafanya mambo yako, maisha yako, unaendelea na safari zako. Unatuona sisi tunaopaza sauti tunapoteza muda, hatuna kazi za kufanya. Tunazo, lakini right kesho wanakwambia ningejua, ningejua hainaga faida hata siku moja. Mwanamke amka, mwanamke jitafakari, mwanamke shituka, wakati ni sasa. Nadhani ukombozi utapatikana tukiungana. Asante.
Okay, asante sana dada Mkomba, asante kwa mchango wako wa kusikia na amesikia. Kwa hiyo nipende kuwashukuru wale wote ambao wamejitolea kwa kipindi hiki cha wiki moja tulikuwa tukichagua mada za kuongea. Nawashukuru sana wote, dada Jacqueline, dada Flower na Mkomba kwa kutuanzishia mada yetu katika mjadala huu. Niwashukuru sana kwa kutumia muda wenu kuchunguza na kuandaa yale yote ambayo mnatakiwa kuyazungumza, na mmefanya vizuri wote, tuwapigie makofi hosti. Na katika hii mada, kabla ya kwenda mada namba 2, Nilikuwa naomba kama kuna mtu anataka aongee hapa juu, tayari ni One Love, huyu Peace Man ni One Love. Katika changamoto za kufungiwa fungiwa akaunti inabidi ajiite hadi majina ya kiume. Na mimi mwenyewe akaunti yangu ya Zandile hii kuna mtu kanisetia setia vitu hapa, labda nitasurvive angalau kwa usiku. Kwa hiyo katika hii mada naomba afuate One Love, changia hiyo mada, na kama kuna mwingine hapo atataka kuchangia kuongezea kabla hatujananyilia, akimaliza One Love washa mic na wewe changia. Karibu